Na wateja wachache kwa kipindi fulani.
Seme tu ni ulimbukeni tu wa kumuona mtu ametumia kitu
Kana soko lilivyogumu katika mitandao.
Mimi nawashawishi tuamke wanawake.
Napenda kuambia kwamba maua ni mazuri, maua yanaleta furaha, maua yanaleta faraja.
At least mimi naweza nikatumia mtandao.
Ndoto ni kitu ambacho nimekuwa kiko ndani yangu.
Sasa hivi nimeanza, lakini sasa 200, 250 sio bata.
Changamoto kwa waume zetu.
Invest in yourself kwenye ngozi yako, lakini aangalie anatumia.
Mara nyingi ni bidhaa ambayo mtu anaichukulia ni necessary.
Sisi tunaona kununua vitu vya nje ni fasheni.
Assalamu alaikum mtazamaji wa IBN TV Africa, karibu kwenye kipindi kizuri kabisa, kipindi cha mwanamke wa leo. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, tumeendelea kukusogeza karibu na wajasiriamali mbalimbali, na leo tumebahatika kuja kutembelea maeneo huko ya Mikocheni ambapo tumekutana na kampuni ya Rejuvenation Food Africa Limited. Wanajishughulisha na utengenezaji wa nini? Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu, na kama unavyojua kipindi chetu huwa tunakupa dondoo ya utengenezaji wa kitu ambacho wahusika huwa wanatengeneza. Sasa leo kupitia kipindi hiki cha mwanamke wa leo, basi usitoke hapo tujue Rejuvenation Africa Limited wanatengeneza product gani, na pia watatuelekeza hizo product wanatengeneza kwa namna ipi. Jina langu ni Salome Ezekiel, mpiga picha wetu ni Swalha Juma, na tuko nao hapa. Kwa hiyo nitawapa nafasi wenyewe watajitambulisha na pia tutajua wanafanya nini. Moja kwa moja mama, ni japo sisi ni wageni kwenu, lakini kupitia kipindi hiki cha mwanamke wa leo nyinyi ni wageni wetu. Sasa nikianza na wewe, tungependa kutambua hii Rejuvenation Food Africa Limited imeanza hasa ikiwa na malengo gani na ilianza lini?
Kampuni yetu imeanza mwaka 2021. 21. Malengo ni kutengeneza ice cream mbalimbali, lakini kwa kutumia vyakula vya asili. Kwa kutumia, maana tunajua tuna wakulima hapa Tanzania. Vyakula vyao ni vizuri sana, ukulima wao ni mzuri sana, vitu vyote ni vizuri sana. Lakini wakati mwingine wa farmers wetu wanakosa pa kuuzia vitu vingine. Lakini tukafikiria kwa sababu ice cream tutengeneze ice cream kwa kutumia vitu vya hapa hapa, vyakula vya hapa hapa. Kwa hiyo ndio malengo hasa, pia na kusaidia vijana ajira.
Sawa sawa. Umeweza kumsikia mama hapa amesema lengo kubwa la hii Rejuvenation Food Africa Limited ni kutengeneza ice cream, ambapo inakuwa ni faida kwetu, tunapata kitu kitamu, tuna enjoy na pia wanatoa ajira kwa vijana. Sasa ni vyema ungekufahamu sasa wewe ni nani kwenye kampuni na jina lako.
Mimi naitwa Edith Esther Mpangala. Ni kati ya mmoja wapo ya madirectors wa kampuni hii.
Yeah, okay. Na upande wangu mwingine hapa tuko na mama, tungependa kutambua jina lako na pia ukatutajia hizo ice cream, sababu mmesema mnatengeneza ice cream tofauti tofauti. Ni vyema tungezifahamu hizo aina za ice cream mnazotengeneza hapa Rejuvenation Food Africa Limited.
Yeah, thank you. My name is Dr. Anna Outwater. Na mimi na Edith tunafanya hii kampuni pamoja. Na tulifikiri kuhusu ice cream aina tofauti, na pia tunafikiri kuhusu afya ya watu. Sisi ni wauguzi. Yeah. Na tunataka ice cream bila chemicals. Tunataka kufikiri kuhusu afya ya watu, na watoto wanapenda ice cream, na sisi tunataka kuwapa ice cream ya afya. Kwa hiyo hatutumii chemicals, hatutumii artificial flavors or vitu kama hivyo. Kwa hiyo ice cream ya sisi ni nzuri kwa afya.
Okay, na ni aina gani za ice cream mnatengeneza hapa?
Tunatengeneza ya kwanza ilikuwa bungo. Na bungo ni matunda ya Afrika ya Pwani. Kwa hiyo tulifanya hii ice cream ya kwanza ilikuwa bungo, na tulitengeneza na tui, nazi, maziwa ya nazi. Ya pili ilikuwa strawberry. Strawberries tulipata kutoka Morogoro na tulifanya hii pamoja na mtindi. Kwa hiyo ni kama frozen yogurt. Na tuliendelea na vanilla, chocolate, mdalasini, Zanzibar chai. Pia tuna ya matunda ya mpera, guava. Na sasa pia tulianza na mikusu, miti ya mikusu. Na mikusu ni tunda ya Eneo ya Mbeya na Mufindi na Njombe. Na hii tunda ni ya asili ya Tanzania, lakini hakuna soko. Lakini kama tunaweza kutumia na watu wanaweza kupata pesa kwa matunda ya mikusu, watatunza hii mti ya asili ya msitu. Kwa hiyo tunajaribu kutunza vijana, afya ya watu, mazingira na wakulima. Kwa hiyo unaona ni zaidi ice cream ni zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, umeweza kuona Rejuvenation Food Africa Limited namna ambavyo wanaleta manufaa kwa Watanzania. Kwanza wanatoa ajira kwa vijana kwa sababu hapa kwenye kampuni yao wameajiri vijana. Pili, wanamsaidia mkulima. Mkulima kama anatengeneza zabibu hajui anauza wapi, lakini hawa wanasema wanapita kwa wakulima na kukusanya yale matunda kwa ajili ya kutengenezea ice cream. Na wanasema wanatunza afya ya walaji. Watoto wetu wanapenda ice cream sana. Sasa kwa kuangalia, na wenyewe wamesema ni wauguzi, kwa kuangalia afya ya mtoto wameamua kuja na hichi kitu kizuri kabisa, wanatengeneza ice cream kwa kutumia yani vitu ambavyo havina viambata sumu kabisa, ili kutunza afya ya mlaji. Sio watoto tu, hata sisi watu wazima. Mimi mwenyewe ikiwa moja wapo napenda ice cream. Kwa hiyo sasa ice cream tunaoipata hapa Rejuvenation Food of Africa wanasema ni ice cream ambayo kila kitu kimetengeneza kwa kutumia asili kabisa. Mpenzi mtazamaji, kwa hiyo tupende kutunza vya kwetu, kwa sababu umeweza kumsikiliza mama anakuambia vitu vya asili ni vizuri sana kwa afya ya mtu. Mami, tunatengeneza bidhaa siku zote tukiwa tunalenga kwenda kufanya biashara. Haijalishi ni kwa ajili ya manufaa ya watu, lakini mwisho wa siku lazima tutengeneze pesa. Japo mara nyingi tunapenda kutengeneza pesa, alihali huku tunatengeneza afya ya watu. Nyie kama Rejuvenation Food of Africa Limited, hizi ice cream masoko yenu mnawapataje?
Kwanza nipinga kusema tunamshukuru Mungu kwa sisi tulishawahi kwenda SIDO, tumehudhuria mafunzo ya SIDO. Kwa hiyo kwa wiki kama nzima, karibu wiki mbili tulihudhuria SIDO, tujifunza mambo mengi ya biashara inavyokwenda, tulihudhuria na machangamoto yaliyopo. Kwa hiyo wale pia wamekuwa wasaidizi wetu jinsi ya kwa mgeni, wakati mwingine jinsi ya kupata wateja na kwa ngumu. Lakini kwa sababu tumeenda SIDO, tumekuwa kwenye grupu la SIDO, kwa hiyo tuko halali. Kwa hiyo sisi wateja wetu zaidi tunapata kwenye markets. Kwenye markets, hata kwenye grupu lenyewe la watu wa SIDO. Kwa hiyo tunapeana mawazo na market tulizonazo sasa hivi ni open market. Hata kwenye maonyesho mbalimbali tumeshakuweza kuhudhuria na tumepata wateja wengi tu. Na hata mikoani sasa hivi watu wanaomba tuwe tunawapelekea ice cream zetu. Na hapa Dar es Salaam kila mwezi wakati mwingine tunaalikwa sehemu mbalimbali. Pia watu wenye birthdays wanakuja kuomba tuwapelekee birthday parties zao, na wengine wamekuja kuomba hapa hapa. Hata wenye maharusi wengine wamekuja kuomba hapa hapa, wafanyie hapa hapa pia, kwa sababu hapa pia ni environment ni kama ulivyosema asili. Unaona miti ya asili tunayopenda kuwa nayo. Kwa hiyo watu wengi wameomba kwa pia hata harusi zao ndogo ndogo watafanyia hapa hapa. Kwa market mpaka sasa hivi tumeanza kuona kwa tunauza sehemu mbalimbali. Hata nafikiri nimeshasema na Mlimani City kuna sehemu yeah, na village market.
Tunauza ice cream ya zaidi ice cream tunauza, kuna mgahawa Bagamoyo inaitwa Firefly, na hapa Wildflower Msasani, na pia tuko ndani ya duka kama tano, Candyland Mlimani City, Basket Supermarket Mbunju, I Am Organic, kwa sababu ice cream ya sisi ni kama kilimo hai, mara nyingi ni kilimo hai. Kwa hiyo kuna duka inaitwa I Am Organic pale Msasani. Pia Swahili Farmers Market Koa wanauza ice cream ya sisi, na Dar Urban Fresh wa Tegeta wanauza. Kwa hiyo pia hata jana mtu wa Mtwara alitupigia kusema wanataka kuuza zaidi ice cream.
Pale pale Mtwara. Kwa hiyo sisi mpaka sasa watu wanakuja kuuliza tunaweza kuuza ice cream na tunafurahi. Sio kama sisi tunakwenda kufuata watu, no. Tutafanya hii baadaye, lakini kwa sasa ya usema
Mtandao pia, kwa mtandao kuna Instagram, na nilikuwa nataka kusema pia tunatangaza ice cream zetu kwa through mitandaoni, Facebook, Instagram, bado hatujaanza kwenye YouTube, lakini viko hivyo vitu.
sema nafikiri anataka yeah.
Na ni kwa nini mmeita Zaidi ya Ice Cream?
Kwa sababu ice cream zinazotengenezwa nyingi ni tofauti na sisi. Kwa hiyo sisi tumeona iwe inaitwa zaidi, ni ice cream zaidi, lakini ya kwetu ni zaidi ya ice cream kwa sababu tunatengeneza from natural fruits. Ni tofauti. Hatuweki chemically wala hatuweki ingredients zingine za aina tofauti. Ni very natural. Kwa hiyo ndio maana nimesema ni ice cream za kawaida, lakini ni zaidi ya zile ice cream unazokula. Yetu ni zaidi. Tumejiongeza kama tulivyosema kwa wakulima, tunanunua kwa wakulima, vitu kama hivyo.
Kwenye swala la asili wa Tanzania una nini cha kuambia kuhusu kupenda vitu vya asili? Kwa sababu watu wanaamini vitu vilivyokuwa packed, mtu akienda supermarket akakuta kiko packed, yani kimeshaekwa viambata sumu vya kufanya kile kitu kikae kwa muda mrefu, yani naamini ndio kitu bora. Lakini kwa uhalisia kitu cha asili ndio kitu kizuri. Una nini cha kuambia Watanzania?
Mimi nawaambia Watanzania kwa kiafya, tukiwa kama manesi, tumesoma, tumejua side effect za vitu vingine. Watu wengine hawaelewi. Hawaelewi kabisa. Ndio maana wengine wanadhurika kwa sababu ya kula vyakula vitu ambavyo huwezi kujua watu wanafanya biashara zaidi bila kujali afya za watu. Sisi tunajali sana afya za watu. Ndio maana tunasema hakuna mambo ya kemikali. Ndio maana tunaona ice cream zetu yani watu waelewe zaidi kuwa ni ice cream ambazo afya za watu ni muhimu. Na pia waelewe kuwa wakulima kama tulivyosema mwanzo, vitu wanavyolima Tanzania watu wawe na mahali pa kuuzia, visitupo tu barabarani, lakini vinaweza vikauzika. Mungu aliumba dunia hii, alisema vyote tuvitawale, lakini kuvitawala kwake vitu vingine tunavitawala, lakini vile ambavyo Mungu aliviumba ndio tumeenda pia hiyo. Mungu ameviumba vitu vingi. Kwa mfano kama mikusu. Mikusu watu wanatupa wanafikiri ni takataka, lakini Mungu ameumba kina uzuri wake. Na sisi tumeshapeleka hata TBS, vimepimwa vingi, vimepimwa kuwa ni vizuri, ya kiafya ni vizuri. Yeah.
Una la kuongezea hapo kuhusu umuhimu wa watu kutumia vyakula vya asili? You have anything to add?
Asante kwa swali. Tunataka kufikiri kuhusu afya ya watu na pia tunataka kufikiri kuhusu watu wa afya ya mazingira. Na hii ya asili ni ya mazingira ya hapa. Kwa hiyo kama tunataka kusupport mazingira ya hapa, ni bora kutumia vyakula vya asili. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kutumia bungo, kutumia mikusu, kwa hiyo naona tunatunza afya ya watu na afya ya mazingira. Kama hatuwezi kutumia mikusu, tutapanda na kitu kingine na labda sio ya hapa, ya asili. Kwa hiyo ni hivyo.
Na vile vile anavyosema afya asili, kwa sababu anavyosema kulinda nchi yetu, kulinda nchi yetu, kwa sababu watu wanakata kata miti, hawajui kama miti mingine, kwa mfano mikusu itakata kwa, naweza kama watu wanakata kuni bila kujua kwa kina manufaa.
Kulinda ya hii ni bora.
Kwa hiyo tutatunza mazingira kwa sababu mikusu watauza, tengeneza ice cream, hawatakata miti. Mibungo itakatwa, haitakatwa kwa sababu wanatengeneza ice cream. Kwa hiyo tutalinda mazingira.
Badala ya kuagiza ice cream kutoka nje za nchi huko, nje ya nchi huko, ni bora tunatumia vitu vilivyoko hapa hapa nchini kwetu.
Tena vizuri vizuri, Tanzania tuna vitu vizuri sana. Sisi na Ana tumetembea sana dunia hii, tumekuwa tunafanya kazi huko Peace Corps, kama Peace Corps Medical Officers. Tuliona nchi ina vitu vizuri sana. Mimi nawaambia Watanzania, you have to be proud of what you have in Tanzania. Wawe watu proud kuwa wana vitu vizuri sana.
Na nyinyi ndio mnatakiwa muwe mabalozi wazuri kuweka hizi motivation kwamba wajue nizo kama hiyo mikusu mnaelezea, mtu alikuwa hajui umuhimu wake, hajui faida yake. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo natumaini kwamba watakuwa wamewaelewa. Mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tuko na Rovijination Food of Africa, wanatengeneza ice cream inaitwa Zaidi Ice Cream. Wanakuambia hii ni zaidi ya ice cream kwa sababu inatengenezwa kwa kutumia bidhaa za asili. Na ameweza kukuambia kwamba kuna muhimu ya sisi wa Tanzania kupenda vya kwetu. Amezunguka nchi nyingi sana, lakini amekuambia Tanzania tumebarikiwa, tuna vitu vingi sana. Kwa tupende na kuhifadhi vitu vyetu. Pale tunapoona kitu hichi kina muhimu, na maana kwamba tutakilinda. Kwa kupitia kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo, natumaini sisi tutakuwa mabalozi wazuri kuwafundisha Watanzania wanaotuangalia kwamba kuna haja ya kulinda vitu vyetu, hasa hivi vitu vya asili. Tukabuni vitu kupitia vitu vyetu hivi vya asili, ili mradi tu tutengeneze pesa kupitia hivyo vitu, na pia tutengeneze afya yetu, tuwe tuna afya ambayo ilikuwa nzuri, na pia tutunze mazingira. Ni changamoto gani mnazozipitia kwenye biashara yenu ya Zaidi Ice Cream?
Changamoto ya kwanza sasa kubwa sana ni umeme. Kwa sababu ice cream ikiyeyuka inakuwa sio nzuri tena. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kwa hiyo lazima tutengeneze ice cream kulingana na, unajua sasa hivi umeme umekuwa unasumbua sumbua sana. Kwa hiyo hiyo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata hasara kwa sababu tunapenda kitu kiwe standard ile ile, tusipoteze. Kwa hiyo ikiyeyuka wakati mwingine inabidi tutupe. Kwa mfano kama ikiyeyuka vikiwa vibaya, ikiyeyuka kwa mfano kusipokuwa na umeme muda, vikiyeyuka kwa muda masaa mengi, ladha inakuwa sio nzuri sana. Naomba ukifreeze, ukidefrost, wakati ladha inabadilika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, lakini Mungu anatusaidia. Kwa hiyo tunataka kufanya mbinu zingine isiwepo. Kwa hiyo hatutengezi vingi, tunatengeneza kwa kufuatana na hiyo. Changamoto ya pili ni packaging. Packaging yetu sisi ni kama tulivyosema, mambo tunajali mazingira. Packaging yetu ni mostly ni karatasi. Hii haiwezi kuharibu mazingira kwa sababu ikiharibiwa mnachoma kwisha. Lakini packaging ya plastiki unaona kama mazingira hapa, huoni hata plastiki hata moja. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Hapa tulizunguka siku moja hapa Dar es Salaam tulizunguka makampuni mengi yanayotengeneza hizo packaging, hakuna anayotengeneza hii. Kwa hiyo inabidi tuagize nje ya nchi, mostly ni China. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa sababu inakuwa ni gharama. Ni gharama. Kwa hiyo ndio nafikiri ndio changamoto kubwa zaidi hizo.
Na ushauri unatoa ushauri gani kuhusiana na hizi changamoto mnazokumbana nazo ali ziweze kuondoka na muweze kufanya biashara zenu vizuri?
Viwanda vinavyotengeneza vitu hapa wangefikiria pia kukumbana hii changamoto, kama wangeweza kutengeneza baada ya kuagiza China kila wakati China. Naona kwa sababu hata serikali yenyewe sasa hivi inapinga mambo ya mazingira, mambo ya plastiki hamna. Lakini sasa je, tumeweza kufanikiwa? Hatujafanikiwa 100%. Viwanda vinavyotengeneza wangeweza kuhamasika kuwa watengeneze hata vile vitu ambavyo vina, kama ninavyosema, mambo ya packaging yetu ni ya karatasi hii, waweze kutengeneza vitu kama hivi ili tuwe rafiki wa mazingira Tanzania nzima.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ilivyo kawaida kwenye kipindi chetu huwa tunajifunza ni namna gani wanaweza kutengeneza hizo bidhaa zao. Na leo Zaidi Ice Cream tumewaomba watutengenezee ice cream ya chocolate. Kwa hiyo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza ice cream ya chocolate. Endelea kuwa nasi mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa.
Okay, hapa ni mahali pa kutengeneza ice cream. Na kawaida ni mimi na Felista Kioveli ambaye tunafanya hii kazi pamoja. Na hii unaweza kuona certificates kutoka SIDO kwa mimi na Edith na Felista. Inabaki hapa, tunatumia kwa kumbukumbu ya masomo ya SIDO. Kwa hiyo kwa kitu cha kwanza kuhusu kutengeneza ice cream ni maelekezo, recipe. Kwa hiyo tunataka kila mara tunataka kutengeneza Ice cream sawa sawa na wiki iliyopita na mwezi iliyopita. Kwa hiyo kwa muda tangu 21 tulitengeneza hizi recipe ya ice cream, na tuna hii kila moja ni Kiswahili na Kiingereza.
Kiingereza.
Okay, kwa hiyo tunapotengeneza hii ni kwa chocolate kwa leo, tunaweka hapa na tunafuata vizuri sana taratibu. There. Kamili. Na hii kwa sababu inataka kuwa laini, tunaweka ndani ya maziwa ni moto kidogo. Okay? Yeah. Na pia tunatumia cornstarch, okay? Na ye atakoroga na mimi nitapima cornstarch, na hii tena itakuwa kamili kamili zaidi. There. Hii ni kamili na nitaweka hapa, hii ni hapa na hii ni baridi. Hii cornstarch inapenda kuanza baridi, na halafu tutakoroga na weka hapa. Okay. Yeah, okay. Okay, kwa chocolate ni hii tu. Ni viungo 1, 2, 3, 4, 5, 5, viungo vitano. Okay, kwa hiyo tuliona maziwa, tuliona kakao, chumvi, cornstarch, ni hivi. Okay? Kwa hiyo kawaida yeye baada ya muda ataweka hapa, na hii inakuwa uzito, kwa sababu hii haitoshi. Kama hii haitoshi kwa ice cream nzuri, watu wanapenda kuona ina uzito. Kwa hiyo hii itakuwa uzito. Okay, na atafanya hii hapa, atafanya na itakuwa joto kidogo, na tutapima. Tutapima kwa sababu tunataka hii kuwa joto ya kutosha kuwa bila bakteria. Okay? Bila bakteria. Whoop. Kwa hiyo tunapima na tunajua kama inafika kama 70, 80 imefika. Hatuna wasiwasi kuhusu afya ya wateja kwa sababu ni joto ya kutosha na bakteria watauawa. Watakufa. Kwa hiyo tunaangalia hapa, tumaini na tutakoroga hii chocolate kidogo. Na kawaida sisi tunabaki hapa ni muda kidogo, tutakoroga koroga, na baada ya muda kama dakika 15 itakuwa uzito ya kutosha. Kwa hiyo hii process inachukua muda. Kwa hiyo baada ya hii tutaweka ndani ya fridge.
Okay, sasa imefika 70. Hii inatosha? Imefika. Kwa hiyo sasa Felisa ataweka cornstarch. Tunaanza mpaka inachemsha kidogo, na halafu tutakoroga kidogo pole pole kidogo kidogo mpaka inakuwa uzito. Yeah. Imeanza kuchemsha kidogo, na halafu hii cornstarch inapenda baridi, na halafu inafanya kazi yake inapofika moto. Kwa hiyo baada ya dakika kama 10 itakuwa tayari, lakini bado kidogo.
Kwa majina naitwa Felista Agustino. Sasa ice cream yetu iko tayari, tunaweka chocolate. Tukishamaliza kuweka chocolate inakaa mpaka inapoa kwa muda kama masaa 4 5. Sasa naona imeshakuwa tayari. Kuna tukishaiweka hiyo, kuna friji tunaiweka hapa, inapata baridi kwa muda wa kama masaa 12 mpaka 20. Tunaitoa, tunaipeleka kwenye mashine kwa ajili ya kuandaa. Imeshaandaliwa, iko tayari kwa kuingia kwenye mashine kwa ajili ya kutengeneza, kuweka kwenye package zake kwa mashine hii huku. Mashine ni ndio hii huku kwenye ofisi ya mashine. Karibu. Ice cream yetu ishakaa masaa 12, iko tayari, na hii mashine tayari tumeshaiandaa, tumeshaisafisha kwa ajili ya kuweka. Tunaimimina humu kwa ajili ya kuandaa katika package zetu. Iko tayari.
Funika kwa ajili ya afya, wasingie bakteria. Tunaiwasha ipate mchanganyiko kama dakika 5. Sasa dakika 5 zimeshafika, na istop, halafu naiwasha kwa ajili ya kutengeneza ice cream iwe nzuri, iwe soft kwa ajili ya kula sasa.
Tunasubiri kidogo kwa mashini kufanya kazi yake. Na kazi ya mashini ni kuchanganya viungo na pia kuweka baridi ya kutosha. Inafanya vitu viwili pamoja. Kwa hiyo hapa mashini inaonyesha inakuwa tayari. Sasa inapofika 100% ni tayari kuwa tayari. Lakini sasa unaona ni 11, mashini inafanya kazi yake. Inakuwa hii viungo baridi, inaweka hewa kidogo na halafu inakuwa ice cream. Lakini tunahitaji kusubiri mashini kufanya kazi yake. Inaweza kuwa muda, sasa ni 12, like, sio dakika 100, labda dakika 20, kitu kama hiki. Kwa hiyo sasa tunasubiri mashini kufanya kazi yake, tunaweza kusafisha vyombo, tunaweza kutayarisha ice cream nyingine, tunaendelea na kazi. Na mashini inapofika 100, 100% inasimama. Hakuna sauti. Kwa hiyo tunajua kazi inahitaji kuendelea. 15 inafanya kazi yake. Sasa mashini imefanya kazi yake. Sasa ndani imechanganyika, ni baridi na hewa imeingizwa kidogo na imefika hapa, hii ni 100, okay, 100%, maana ni tayari. Kwa hiyo sasa Felisa ataonyesha njia kutoa. Ya kwanza hizi tuna hizi container, okay, na ataweka ndani ya container, na kitu cha kwanza ni kupima uzito wa container, okay, kwa sababu tunataka kila mtu kupata 300, 300, okay. Kwa hiyo sitaki kusema hii container ni 22, okay. Kwa hiyo tutaweka kama 325, kitu kama hiki. Okay, sasa tayari. Yeah, unaona? Yeah. Anafanya packing nzuri. Hatutaki hewa nyingi sana kama pocket ya pockets ndani. Kwa hiyo sasa anapima. Oh, wow, nyingi sana bwana. Oh no, haikuwa tayari. Sawa kweli. Okay. Yeah, unaona utaalamu yake. Na sasa hii atatoa kidogo. Tunataka wateja kupata zaidi kidogo. Hii haitoshi. Yeah, unaona anapata 323,000. Kwa hiyo tunajua ni ice cream 300 na container yake 23. Okay, na kama yes. Sasa asante. Tunaweka ndani ya fridge baada ya bila kusubiri. Boom. Yeah, sasa tuliweka hapa hapa. Sasa anatengeneza dish. Anatengeneza dish. Hii ni dish kubwa. Hii ni kwa wewe au wewe utafurahi. Wow, inapendeza. Kwa hiyo na unaona hakuna plastiki yoyote, una hii dish na una special spoon. Okay. Na sasa cone. Labda baadaye. Wow, ni nzuri? Unaona anajaa ile cone. Sio kama anaweka kidogo juu, no, anajaa. Wow, that is fantastic, Felista. Woo!
Karibu ice cream, Zaidi Ice Cream, tupo hapa Mikocheni, mtaa wa Jirani, Jirani Street unaitwa. Ukifika tu hapo utakuta bango hapo nje na vitu vyote, aina zote za ice cream zimeonyeshwa hapo nje. Karibuni sana. Tuna aina kama 9 za ice cream. Kuna hii hapa strawberry ice cream, tuna chocolate, tuna cinnamon, mdalasini, tuna coffee, kahawa, tuna bungo, mnajua mabungo ya miti, alafu tuna
Mdalasini, kahawa, mpera,
mipera, tuna na hii vanilla, alafu na ya chocolate coconut.
chocolate coconut. Kwa hiyo karibu sana, karibu kwetu hapa Jirani Street, Zaidi Ice Cream. Pia tunaweza kufanya takeaway. Unaweza kutupigie 0689528882. Karibu sana. Karibu sana kwa cone, karibu sana kwa dish, karibu sana kwa takeaway.
Ukitaka kuja na familia, njoo na familia,
Kipaimara, birthday, harusi, tuko tayari.
sherehe zozote tu. Na Facebook na Instagram, mkiangalia mtaona Zaidi Ice Cream kwenye mitandao hiyo. Karibuni sana.
Mtazamaji, nafurahia mandhari ya nchi yetu ya Tanzania. Tanzania tumebarikiwa bwana. Hapa unaponiona tuko hapa hapa nchini kwetu Tanzania, mazingira mazuri, hewa nzuri kabisa ya kuvutia, na ni kwa sababu ameweza kutunza mazingira. Kwa kupitia kipindi hiki cha Mwanamke wa Leo, basi na sisi tukajifunza majumbani kwetu kupanda miti mizuri, kutengeneza gardens nzuri, kufanya alihali sisi wote tukajisikia vizuri. Ukitoka kazini umerudi nyumbani unapata hewa ambayo ni safi kabisa, hewa ya asili. Inafanya akili zetu zinaweza kupumzika vizuri, na pia akili yako ikipumzika asubuhi, basi unaamka akili ikiwa nzuri na inafanya kazi kwa haraka kabisa, kwa sababu unakuwa uko out of stress. Tuko maeneo ya Mikocheni ndani ya Rovijination Africa Food Limited ambao ni watengenezaji wa Zaidi Ice Cream. Natumaini kwamba umefurahia kipindi hiki cha leo cha Mwanamke wa Leo. Mwongozaji wa kipindi hiki ni mimi Salome Ezekiel na mpiga picha wetu ni Swalha Juma. Asante na kwaheri.